By the way, sisi unakumbuka Brayo?
Ule ule poko kulikuwa na pale chini karibu na choo ya home.
Eh, bas, karibu na choo ya mtaani. Manze usikii bro yake alidedi.
Ehe. Wacha mchezo.
Eh, brother yake jo aliingilia tena ugaidi bana.
Ah, we. Wacheza ovyo.
Walai.
Huo bro na vile ilikuwa Jonte.
Lakini hata alikuwa na bahati, alikuwa shaacha wizi. Sasa unajua nini ilifanyika?
Ai, lakini aha.
Walikuwa wanashikisha kameza jaba.
Ah.
Kufikishwa jamaa alikuwa sha dedi.
Jamaa alikuwa sha.
Starehe za ujinga na nilikuwa naambia kina Brian wasi.
Ah, starehe za ujinga. Na pia nakwambia wachana na hizo vitu na usikii. Sijui utaachana nazo.
Sikulangi jaba sister.
Uliacha kutumia jaba siku hizi?
Ah, nimewahi niona.
Aya, si congratulations.
Ndo nilikuwa nakwambia akina Brayo, yule bro wake yule mdogo namkumbuka.
Eh.
Ule si alidedingi.
Ai, sisi hapana aje.
Ame ni nini Junior?
Mom, ni nini hiyo inanuka kama kitu imekufa?
Yes, daddy. Ai, Junior, daddy. Ni nini tena?
Naisikia inanuka kama panya imekufa. Unaisikia? Wewe ni kama panya imekufia huku kwako ndani.
Nitaangalia angalia. Daddy, enda ukacheze, nitaiangalia, nitaitafuta baadaye.
Na nimekuwa nikisikia nashindwa ni kumbe umeisikia Junior.
Sawa. Daddy, tutaitafuta baadaye, sawa sawa? Enda tukacheze, tutaitafuta baadaye.
Inaweza hata ibisha wageni.
Ah, bro, achana na hizo stories. Nimekwambia nitaitafuta baadaye. Pole lakini ehe, tuendelee na hizo.
Sasa ndo nilikuwa nakwambia akina Brayo.
Kumbe socks yako angu inanuka.
Ah. Junior.
Eh?
Ah, bro. Usiseme ni wewe.
Ni panya. Hiyo panya, umeona hiyo panya? Hapo chini. Hiyo panya, sina kwambia hizi vitu zitaibisha wageni.
Ah ah.
Enyewe hiyo ni panya inanuka. Haiko ndani ya socks zako, nimekufia hapa zako. Watu washangie viatu ama wakae kwao. Huyu ni nani?
Ah, Junior habari?
Anko, umekuja kukula kwetu tena?
Hapana Junior, kwani unasema hivyo?
Kwani unakuja masaa ya lunch?
Si hivyo Junior, si hivyo Junior. Ile kofia yangu umenionea? Nilikuwa nimeacha kofia yangu hapo.
Mi si mjinga, najua umekujia lunch, si kofia.
Hey, bro, ni aje?
Poa sana.
Ah, mbona hujaketi?
Hata ndo nimeingia.
Ah, karibu sana nyumbani.
Asante.
Feel at home.
Asante.
Hata ndio nilikuwa namaliza maandalizi ya lunch. Wacha tungoje kamalizie kuiva, si ndio? I hope hauna haraka.
Ah, nice. Ah, sina haraka.
Hauna haraka.
Ah, sina haraka.
Ah, Junior. Uko njaa sana daddy? Chakula imeiva.
Soma si chakula ulikuwa umekujia, ungekataa. Ma, kulio chai hivi?
Yes. Ah, ndio nakuletea daddy. Sai tu.
Nasikia njaa.
Ah, daddy, dakika moja nawe. Na kama saizi. Daddy, ndio hizi keki hapa. Acha tusubiri. Nani huyo sasa? Enda ukafungue. Haraka haraka. Usijaribu kusema kuna chakula huko, sawa sawa? Karibu. Ah, ni nani Junior?
Mko poa?
Ah, karibu sana.
Ai, sisi.
Ah, ni aje bro? Ni aje?
Sisi. Naje manze. Ai.
Poa sana, karibu.
Naona unakula fiti manze.
Siku hizi manze nimeamua kujitunza.
Ai.
Ni aje? Ah, niambie umetuletea nini kutokako?
Ngoja, sisi niko njaa. Manze ni
Mom, zile keki zilikuwa hapa ziko wapi?
Junior, keki gani tena?
kulikuwa na keki hapa, si ndio? Ah, sisi zilete tu.
Ah, wewe, huko hakuna chakula huko. Hakuna chakula leo. Ah, si unajua vile uchumi iko bro. Saizi hakuna food bana.
Sasa Junior, kulikuwa na keki hapa.
Achana, hiyo ni mambo ya Junior, mimi siyaelewi.
Sisi yani siku hizi unataka kuwa mchoyo ama tuseme nini?
Ah, bro, nini si ni economy?
Leta keki wewe tu.
Ni nini mbaya hata umekuja, si umekuja umesimama, umeniletea nini kwanza?
Kwanza ni keki gani kwanza? Ni ya birthday ya Jujo. My boy.
Oh.
Kwanza hivi mimi nazipenda sana. Junior, unapenda hii? Hata upendangi. Sasa nikwambie, Junior.
Meza kwanza usinyongwe basi.
Junior, akina kwambia nimetembea. Unaenda hiyo miguu.
Hapana.
Ukarudi mbio. No.
Anko, kula kula.
Nikule keki ndio. I love you. Zizi, no. Mimi unaona? Unaona mimi? Na hata hakuna chai.
Hujakuja naye kula.
Leta juice, najua hujai kuona juice.
Wewe kula keki. Kula keki ukiniambia kwenda US miguu na kurudi.
Ngoja. Maziwa hakuna.
Wewe umekuja na
Ama wanakujua unakoroganga uji. Leta hata uji nikunywe. Ni nini na wewe?
bro, wacha siasa mingi. Si kula keki kwanza. Ah, Junior, toka hapa, enda kwa room yako sasa hivi.
Ah, ni nini na mtoto wewe pia?
Ah, wacha ende akalale.
Ma, chakula ni kitu ya kukasirikia mtu.
Very good. In fact, alone this boy, ukikuwa mkubwa I will own this boy.
Wewe nenda kwa room yako.
So nafurahia juu ya keki moja. Na nikianza kununulia mkate, si utasema ni wewe ulinizaa.
Sisi, chunga mtoto, watoto wenye wanatembea nao chunga sana. Sasa juu ya keki ya mmoja tu anaweza niongelesha hivyo. Chunga sana mtoto wenye watoto wanatembea nao.
Anko, nimemisi mayai sana.
Ah, nilikwambia feel free bana. Ukitaka mayai ziko kwa jikoni, enda utengeneze baba. Feel free. Andaa kitu hapo ukule.
Anko, kwani unipendi? Unataka nikachomeke huko?
Hapana baba, wacha niende nikuandalie. Sawa sawa baba. Sawa sawa. Sitaki uchomeke. Sawa baba. Wacha nikutengenezee kitu. Tengeneze kitu haraka haraka. Mafuta tunapima na kifuniko, uchumi ni mbaya. Uchumi ni mbaya. Uchumi is not very good. Ayu mwema, ayu mwema, ayu mwema, Mungu wangu yu mwema.
God have mercy upon us.
Ulinituma niubere, ulinituma niubere. Ni nani atakaye komboa Kenya? Ni nani atakaye komboa Kenya?
Jesus is Lord.
Ai, hizi mayai siku hizi ni ndogo. Sasa hii ni mayai ya 40 bob. Ishakuwa noma. Hii ishakuwa noma. Alafu masaa kama hii vile mayai ni kidogo hivi, ndio mtu anataka ati atokelezee bila notice. Hiyo ukule mtu wangu, hiyo ukule. Uchumi ni mbaya, sasa mbele ya mtu lazima mpatie notice.
Iko tayari, iko fresh sasa.
Uncle, nabii ako kwa mlango.
Sasa naye ametokea wapi? Na nilijua tu mjinga anapenda kuja bila notice zima yeye kidogo yeye sana anatokea wapi? Baba, sasa tutafanyaje? Sawa sawa. Ndio mfungulie. Sasa mtu atakuja hata apatie mtu notice. Ah, hii naye atanisamea, hii akuli. Hii naye akuli.
Ah, Junior. Eh? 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 Huko.
Ah, Grafi.
Eh, Monio.
Namna gani? Namna gani bana? Kalia hapo bana.
Lakini hujai niangusha.
Ah, sikuangushangi, si unajua.
Sasa inakujanga unajua hujai kosa kitu. Nasikia umechangamuka bro.
Unasikia? Hata mimi naisikia na imenisumbua leo jirani sijui ameamua aje.
Ah?
Na imenisumbua, unaisikia?
Leo mama upike mayai bro.
Ndio nasikia ni kama ni mayai, ni kama ni pancake na hata mimi imenichanganya. Leo niko tu hivyo bana, hata sina kitu. Hata hiyo harufu ndio pia mimi nasikia tu hapa. Namna gani bana? Niambie bana, imekuwaje huko chini?
Hii si kwa jirani bro. Sema tu ukweli.
Sasa tutashindilia kwa story ya chakula ni nini? Si nimekwambia hata mimi naisikia. Na mimi naisikia huko nje. Sasa ni nini? Upige story nyingine.
Yeah, ni kweli natoka kwa jirani. Sasa jirani mgani mayai izipita ukuta harufu bana. Hii ni hapa tu kwa jikoni bro.
Unatembea tu umepanua mapua yako hapa ni nini? Si hata mimi naisikia, wacha ujinga. Sasa niambie. Na mimi nilikuwa nakwambia ile chama watu hawezi faulu. Wale watu wanacheza. Hakuna mtu akulipa chama hapo.
Nikuulize, uko shoni kwa jirani?
Uko na ujinga. We ni nini nimekuleta hapa? Nikupanua panua mapua yako imekuleta hapa. Nimekwambia hata mimi sina chakula. Hiyo harufu hata mimi nasikia. Ni nini uelewi hapo? Wacha ujinga.
Lakini bro, hii harufu is too much ya. Hey, ya.
Ama ni wewe umepiga mayai huko kwako unakuja kujidanganyishia hapo. Unakuwa na ujinga. Sisi hata hatujakula kitu, tumekaa tu hivyo.
Junior hakuna mayai.
Mayai umeona wapi?
Upa, sikuulize wewe. Junior unajua je niangusha. Junior hakuna mayai.
Huyu jamaa anaanga story.
Hmm?
Uncle, tusema mtu akidanganyana ataenda kwa shetani.
Junior. Sasa unajaribu kumaanisha nini?
Hmm? Ni ukweli?
Funze kitu. Hata ukificha mayai huwezi ficha harufu.
Mayai we.
Sasa nini naendelesha hapo?
Ameficha mayai.
Sasa nini kwa hapo? Sasa ni nini kwa hapo ya kurudia unamuuliza mara? Sasa nini kwa hapo ya kurudia?
So ungesema tu hutaki nikule mayai bro. Sasa mayai pia ni kitu ya kufichia mtu.
Ujinga, uko na ujinga. Uko na ujinga.
Bro, kama ni mayai tu ndio naweza fanya nifichie. I'm out of here.
Wewe pia uko na ujinga.
Mayai.
Sasa uende. Wewe pia uko na ujinga, wewe uko na ujinga.
Mayai.
Uko na ujinga vingi sana, unajua. Unajua uko na ujinga hapa kuja kwa watu masaa saba hapa ndo unajua tu kukuja kwa wewe kwenda ambia mwenye utaambia hii naye ukuli bana. Hii utanisamea bana, hii uonje. Wewe pia unakuanga kierere. Na kufunzangu kwe mjanja hata ushikanishi. Sasa ni nini unaanza kuambia ambia watu? Uko na kierere sana. Hiyo sasa ndio mayai ukuli. Ukuli hiyo mayai.
Sasa mimi nimekosea wapi? Si nimemwambia ukweli. Najitayarisha kwenda mbinguni, kwa malaika huko.
Sasa hiyo mayai ukulie huko mbinguni. Kwa
Uncle, unataka kufanya kauongo kadogo kama mayai, kafanya nikose kwenda mbinguni.
Come and look at this.
Kai. Nisahau kuambia hiyo Gravi, hiyo mayai iko na chumvi. I hope hii itafanya nikose kwenda mbinguni.
Hey! Hey!
Baridi. Kuzo?
Mhm.
Unajua ule jamaa anaitwa Shiro?
Aha.
Unamjua?
Ule wa ushago hapo hivyo chini kwetu.
Unajua nini?
Nini?
Huyo dem sasa ametoa mimba, unajua ya ngapi? Ha?
Umejuaje ametoa kama si zako? Wewe unajua unakuanga na macho wewe.
Wacha nikwambie, ametoa ngapi?
Ngapi?
Ha?
Tatu peke yake.
5. Unaona?
Tano.
Sasa ya 5 nakwambia.
Zote ni za nani sasa?
Nakwambia huyo msichana.
Najua unakuanga na mambo wewe kwa sababu sielewi mimba tano umejua amezitoa wapi?
By the way, nikuulize, kwani kuna wasichana wako na talent ya kutoa mimba?
Si ni kama ni yako inalingana kwa sababu wewe sikuonangi vizuri.
Mimi yangu ilikuwa ni ya pili na hata hiyo story walisahau.
Ya pili.
Acha hizo story.
Aha, alafu sasa niambie.
Eh? Alafu unajua Boni ndiye alimpea mimba ya 4.
Alafu nawe.
Eh?
Ya kwanza ilikuwa ya nani kwanza, hebu nikumbushe.
Ya kwanza si ni Peter, kwani hujui Peter?
Namjua, namkumbuka. Ya pili?
Ya pili achana nayo. Unaona
Ya pili ni yako, sema ni yako.
ya pili achana nayo. Walikuwa wanasema ni mimi lakini haikuwa mimi.
Ah, karibu chai bro.
Eh.
Hey. Ehe, alafu. Aha.
Alafu
Aha.
Alafu unajua Brayo.
Eh. Ah.
Brayo bana, unajua?
Kuzo si una mambo. Si una mambo.
Sasa unaona mimba ya Brayo sasa ndio ileta shida.
Nini daddy?
Nataka chai.
Ah, si tumekunywa chai saa hizi. Wewe nawe daddy unapenda kula. Aya, subiri nitakuwekea baadaye sawa sawa. Wewe nawe endelea na za Brian.
Hata unajua nimefanya mpaka sorry nitampa hata nakunywa chai na sahau kuomba. Na sisi hata ungeombea chai kwanza.
Ushakunywa, endelea. Unajua mimi nishakuelewa vituko zako hazishangi.
Na kuzo sukari haijatosha kwa hii chai, suleta hata sukari kidogo.
Naye unafikiria tumefungua Mumias Nairobi?
Acha hizo.
Makubwa. Haya, sawa, acha nikuletee.
Moto.
Junior, wewe unafanya nini kwa mko yako?
Ni mtoto, ni mtoto.
Junior. Hey, Junior.
Mtoto ni kama mtoto ako na njaa, ni kama hajakula, si ndio?
Ah, Junior. Eh.
Alikuwa sasa Shosh, naona Shosh ako na hiyo ugonjwa ya miguu.
Aha, alafu shosh. Arthritis.
Inaitwa
Eh, hiyo arthritis ilimpata lini? Ilimpata.
Sasa sio hiyo yenye unalikuwa unasema, unaona? Shosh alienda kwa jirani kuiba mabuoni.
We, wizi mkianzia kutoka ule mkubwa mpaka ule mdogo. Shosh mwenyewe. Eh, kwanza naye si una mambo. Lakini najua Shosh hajafanya mambo kama unamwekelea wewe. Eh, Shosh ameiba ati mambo ni Shosh mwenyewe.
Nakwambia si akarogwa mguu.
Hey, Shosh. Na hiyo uzee yake yote.
Wachana na hiyo story ya Shosh. Nikwambie, unajua Sheila?
Sheila, Sheila.
Huyo dem mlikuwa mnang'ang'ania boy na yeye.
Ah, we nawe wacha hizo sasa.
Huyo dem, nakwambia sasa kuna watoto wangapi?
Watatu.
6.
He?
Sema twins, twins, twins.
Za nani?
Ameolekea mzungu.
Na wewe unapenda kunichocha mzungu gani? Si nilisikia aliolewa na ule jamaa mwenye tulikuwa naye huyo mwenye tulikuwa tunapigania naye huyo.
Olika.
Mwenye hana mbele wala nyuma. Ah, walikuwa waniambia mzungu hapa.
Huyo waliachana.
Waliachana? Ah, waliachana lini?
Eh?
Ehe.
Sasa Sheila, nakwambia amekushinda.
Ehe.
Wewe ndio uko na mtoto mmoja. Sasa kuna 6.
Ah, lakini inaweza kuwa ni sita lakini hana mbele wala nyuma.
Twins, twins.
At least angalia. As tuna maisha.
Sasa tena mbele na nyuma inatokea wapi kwa watoto?
Ah, hey. Wanakula mawe ama wanakula michanga? Sheila na vile alikuwa anaringa manzi.
Nakwambia lakini si amezaa watoto wa supu.
Hakuwa anakanyagika.
Twins, twins. Haki mimi nikipata bibi kaa huyo.
Aha. Na si umchukue.
Achana na
Anyway, ni sawa, wacha niende nikaangalie chakula kisiungue.
kuna chakula isiungue.
Kuna chakula.
Rudisha hiyo keki. Rudi. Unafanyia hivi unachukua keki yangu ati rudisha keki yangu.
Rudisha keki, rudisha keki yangu kwa saa. Rudisha keki kwa mtoto. Rudisha keki yangu.
Hai kuzu. Nini inaendelea?
Yaani chukua kule, chukua hiyo keki kule.
Hai kuzu, siku hizi umekuwa mzuri.
Hmm?
Uko umeamua Junior akule na vile uachiliangi chakula.
Ah.
Aya.
Mtoto amekuwa na njaa ni kama huko umempea keki.
Aya, amekuwa na njaa. Nafikiria ni kujitolea umejitolea.
Hata kunywa chai nimekuwa navumilia tu. Wewe unaona macho yenye mtoto vile amekuwa ananikata macho hapa.
Aje tena.
Ako tu.
Hiyo najua ni yako. Aha, ukosangi story na ukosangi mambo. Yaani mpaka mtoto unasema analilia chai yako.
In fact sasa niko sawa.
Umeshiba?
Niko sawa.
Sawa sawa. It's okay.
Junior hata akuja achukue chai pia.
Junior.
Najua hata saa hizi kuja ni hiyo keki ndiyo alikuwa anataka tu. Acha akule. Sasa kuzo, unaona nini? Mimi yenyewe sasa nimesuffer heartbreak. Ingia hapa. Ah. Hey. Ah, ni kama naitwa. Si wewe tutachekiana, si ndio?
Sawa, wewe endelea kusuffer heartbreaks.
Ah, sawa sawa.
Junior. Junior.
Yes.
Kuja hapa. Nilisema aje kuhusu kupewa kitu na mgeni na unachukua? Eh? Kuja hapa leo utanitambua. Leo utanitambua. Utafanya, utarudia tena Junior, utarudia tena.
Hapana.
Junior, mbona leo umefurahia hivyo?
Nimetoka huko kulala na Venda Joy.
Ati?
Nimetoka kulala na Venda Joy.
Wewe umetoka kulala na Venda Joy?
Anko kwani ni vibaya?
Wewe? Wewe unajua ni mtoto mdogo nini unaniambia?
Fungua sasa. Yes, singomeenda kushinda hii game. Mimi ndo Junior baba yao. Sawa, fungua.
Jesus is Lord.
Fungua tena.
A few moments later.
Junior wewe. Ah. Eh?
Kwani kuna kulala kwingine tofauti na ile tulikuwa tumelala?
Ah, kuna
Sababu nilikuwa nimeona umekasirika.
Ah, hapana, unajua nilikuwa na kuna stress nilikuwa nayo. Wewe Junior wewe.
Acha niende kulala Venda Joy, usingizi jaisha.
Wewe Junior wewe. Mimi unajua kwa nafikiria labda mtoto ameanza mambo mengine tofauti. Ah, wacha ina life.